Serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 8.9 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko kipya ambacho kitafanya kazi katika eneo la Busisi-Kigongo jijini Mwanza. Kulingana na mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme Dr. Mussa Mgwatu, amesema kwenye mwaka wa fedha serikali imetenga kiasi hicho cha fedha ili kuboresha huduma.
Tunategemea mkandarasi ataifanya kazi hii kwa haraka kwa sababu wananchi wanasubiri kivuko hiki ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wananchi, huduma ya haraka ili kuweza kuwasaidia waweze kuendelea na shughuli zao za ujenzi wa taifa kwa njia moja au nyingine.
Anasema kivuko hicho kipya kitakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi.
Kivuko hiki kitakuwa na uwezo wa kubeba tani 250, hii ikiwa ni pamoja na abiria 1000 na magari 36. Na kitakuwa na urefu wa mita 56 na upana wa mita 14. Kivuko hiki kitakuwa ni faraja kusema kweli kwa wananchi wa eneo hili la Mwanza kwa ujumla, kwa sababu sasa kitaungana na vivuko vingine ambavyo vinaendelea kutoa huduma sasa hivi kama vile kivuko cha MV Misungwi, kivuko cha MV Sengerema na kivuko cha MV Sabasaba.
Kwa upande wake, Saleh Songoro, mkurugenzi mkuu wa Songoro Marine Transport Boat Yard Limited, ambayo ndio mkandarasi wa ujenzi huo, amezungumzia mikakati ya kampuni yao kama wajenzi wa kivuko hicho.
Niseme mambo mawili. Jambo la kwanza ni shukuru sana serikali kwa kuendelea kutuamini sisi makandarasi wazalendo, na sisi tunaahidi tutaifanya hii kazi kwa uharaka zaidi na kwa ubora zaidi, kwa kuwa tayari kampuni sasa hivi imeshajiimarisha kielimu, kivifaa na kiteknolojia. Kwa hiyo tuko tayari kufanya vizuri zaidi kadri tunavyofanya kivuko kingine. Tunaanza kazi. Huwezi ukasema sasa hivi nalialia, hapana, sasa hizi ni kuchapa kazi. Yatakayojitokeza mbele wote tutayaongea, tutaona itakavyokuwa, lakini nia ni kuchapa kazi, twende kwa wakati.
Kukamilika kwa kivuko hicho mwezi Januari mwaka 2018 kitaongeza idadi ya vivuko eneo hilo kuwa vinne, kikiwemo cha MV Serengeti, MV Misungwi na pia MV Sabasaba. Kutoka jijini Mwanza nikiripotia MCL Matukio, jina langu Jonathan Mussa.